Sinodi. Mbona wanajibu watoto peke yao? Watoto raha. Tunamtupia wapi shetani? Tunamtupia huko mbele? Tunamtupia wapi? Kule, kule wapi? Haya, simameni mtupe tena. Watoto wamtupe raha au raha? Safi sana, nafurahi kwamba mtamtupa shetani mpaka awe nyang'a nyang'a kabisa. Ilikuwa ni hamu ya moyo wangu. Leo hamu ya moyo wangu imetimia kwa kuja kusali pamoja nanyi hapa parokiani Mzumbe. Ninakumbuka siku moja kabla ya uaskofusho wangu mlinipokea hapa nilipokuwa nimetokea Ruaha. Tukaja hapa tukapanda mti hapo, sijui bado upo au umekauka. Nitaenda upo eh? Nyie ndio mnaomwagilia eh? Usikauke mti wangu ule. Safi sana. Nitaenda kuangalia baadaye. Kwa hiyo nashukuru sana, mlinipokea vizuri sana siku ile. Kwa ngoma, maaskofu wengi walishangaa ngoma zetu za mdundiko, si ngoma gani zile. Hapo tulikula chakula na kwa kweli makaribisho yenu yalikuwa mazuri sana. Yaani yalinifanya mimi nijisikie kwamba nina deni hapa Mzumbe. Kumbe leo nimelipa deni langu, moyo wangu umetulia. Tunayo kauli mbiu ya jimbo, kidogo kidogo tuwajibike. Hebu watoto kwanza mnyamaze, nataka niwasikilize hawa wakubwa, maanake nyie ndio karibu sauti na wameza wote. Sasa nisije nikafikiri kwamba wale hawasemi, mnasema nyie peke yenu. Kidogo kidogo tuwajibike. Watoto peke yenu, kidogo kidogo tuwajibike. Katika nyinyi na hawa wakubwa wenu, nani ameshinda sasa? Nyie mnaweza bila wazazi kuwapa hela, mtaweza nyinyi wenyewe? Okay, mnaweza bwana. Safi. Hiyo ndio kauli mbiu yetu ya jimbo, kwani tuna changamoto nyingi nyingi, lakini basi kidogo kidogo tutafaulu. Waswahili wanasema haba na haba. Jamani, hata hayo mnajua, nyinyi watoto mnajua mambo mengi nyinyi. Haba na haba. Kwa hiyo usisubiri mpaka upate mamilioni ya pesa ndipo utoe. Hicho kidogo unachokitoa, hata kama ni kidogo, Mungu anakuona mpaka moyoni mwako na atakibariki. Kwa hiyo nampongeza sana Baba Paroko kwa kuanzisha ule utaratibu mpya wa ulipaji wa zaka. 1 ya 10 ya pato lako unapompa Mwenyezi Mungu unapata baraka. Kumbe fungu la kumi lipo katika maandiko matakatifu. Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema umpe 1 ya 10 ya mapato yako. Yeye ambaye amekuumba, amekupa afya, amekupa mali, amekupa uwezo, anaomba 1 tu ya 10 ya pato lako.
Wengi tunapata shida, tunashindwa kutoa hiyo. Sasa yeye ambaye amekupa kila kitu ulicho nacho pamoja na hewa hiyo unayovuta, unashindwa, unakataa kumpa moja ya kumi, ujue kwamba unajitafutia balaa. Nashukuru nimeona mwitikio kwenye misa ya kwanza hata misa hii, watu wameleta bahasha zao za pato lao la wiki, sijui la mwezi na kadhalika. Kumbe tuendelee na moyo huo wa kujitoa, na usifikiri mpaka upate mamilioni ya pesa ndipo utoe. Wewe kama unayo shilingi 1,000 katika wiki, labda unapata 1,000, basi ya Mungu ni shilingi 100 tu. Katika 1,000 unachukua shilingi 100 yako, pato la kumi lako la wiki unaiweka. Kama kwa mwezi unapata 10,000, basi moja ya kumi ni 1,000 umpe Mungu. Kama unapata 100,000 kwa mwezi, 10,000 unampa Mwenyezi Mungu, ndio moja ya kumi ya pato lako. Tusimwibie Mungu, tusimwibie Mungu. Kama ukimwibia mwanadamu anaweza akakukata panga akakuua. Je, unapomwibia Mungu yule aliyekuumba? Hivyo tuwe na moyo wa kutoa kwa ajili ya kulitegemeza kanisa letu, na mtambue kwamba zaka hiyo mnayotoa moja ya kumi ya pato lenu, 80% inabaki hapa hapa parokiani kwa ajili ya maendeleo yenu. Ni 20% tu inayokwenda jimboni. Kwa hiyo nawasihi muendelee na moyo huo wa kujitoa, na ninawashukuru sana pia kwa michango mbalimbali mnayoitoa kwa ajili ya kulitegemeza jimbo letu. Mungu atawabariki. Kidogo kidogo tuwajibike. Basi mwisho, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ukarimu wenu. Nilikuwa nimehubiri juu ya ukarimu kwamba ushahidi wa kijani, na nimeona ushahidi wenu pia baada ya misa hii. Natoa shukrani zangu za dhati na Mungu awarudishie mara mia. Asanteni sana.